Mimi niko na faith enough. Waganga walishajaribu. In fact, mimi hata watu wameniroga sana, wakaendea pesa zao kwa waganga, wameendea refund. So the temptations will come, watakuroga, it will reduce your success, watakurudisha nyuma once in a while. Kuna kitu vitu zako zitaanza kuenda, unaenda meeting, vitu zako haziendi, it will happen. It will slow your success. So your faith nitafanya you come back from that situation. Because hizi uganga zinakuanga zinarudisha watu wamerogwa wengi, watu wanafanyiwa hizi vitu. But siku utajaribu kwenda kwa mganga hata siku moja, nawe sasa hautawahi rudi. So
Mjambo kwa wale ambao wanatutazama, natumai buheri wa afya, na today here tuko na one amazing, yani mtu mzito tena sana, legend yeye mwenyewe ambaye nataka azungumze na sisi, atuambie London pale mambo yatakuwa vipi, muenda kufanya nini, yani tupatie tu yani kataarifa kadogo.
Sasa nizungumze lugha sanifu ama niboroge kidogo niende kwenye kimombo pia?
Boroga boroga tu. Ah.
Unaweza longa zote.
Wewe hiyo ni Kiswahili za Simba Boy. Tunaweza longa, tunaweza longa lilo. We're going to the UK to do comedy. It's a comedy night fused with a little bit of music. That is why tunaenda crew mzito sana ya comedy. Four, we five comedians of four plus Khaligraph akienda kutufungia pale. So we are looking forward to having a great show, having one of an experience, because this is actually my first time in UK. The first time I was supposed to go to UK, nili hatanga visa. So finally we thank God we are going to do this show and we are humble about it. Yes.
Lakini unahisi vipi?
How is the feeling? Aha, hiyo tumeuliza na Kiswahili, mimi nauliza na Kizungu
Ehe. Ehe.
Mambo ya kawaida haya.
jamani.
Mambo ya kawaida, nahisi kawaida tu, kawaida tu, ni kama kwenda Homa Bay kurudi. So, but it's a good feeling that you can actually do something and uone results of what you're doing. Because when we were starting, we were one day tulikuwa nasema, "Hey, mazee, hii talent yetu." Unajua tulikuwa shule tulikuwa tunaambiwa, "Hey, unaweza fanya kitu." Kupanda ndege was a very big deal when we were young, eh?
Sana.
Kupanda ndege was a very big deal. And now going international to do something that you really love, something that comes from inside, I think it's worth appreciating and worth thanking God for. So it's a good feeling at the end of the day. Yes.
Labda kwa mafans wako ambao wako kule, do you have plans of meet and greet, mpatane, msalimiane, because we understand uko na huge fans from London. I saw the comments wakingoja.
After the show. Siwezi meet and greet before the show. But after the show, of course, we'll mingle because anxiety imeisha. Do you know that comedy inakuwa na anxiety mbaya kushinda anything else? Eh? Terence, unajua nani hata attends Kali. Kali hata attends, unajua Kali attends, unajua muziki uzuri ni ushajua kitu unaenda ushajua zile mahit song zako, kuna catalog.
Kuimba.
Sisi hakuna, hata audience hajui unaenda kusema nini. So we have to be fresh every day. You are as good as your last show, your last joke. So it's also a tough experience because every time we experimenting, unapiga kitu jai, hujui kama inaenda kuchekesha or not. You are experimenting as you perform on the spot. So anxiety kuruka, tunakuwa na anxiety mpaka the moment tunaitwa stage. If you've ever been backstage ya comedians, inakanga labor ward. Wasa wanakanga ni kama watu wanazaa. Mtu akitoka kuperform unasikia, "Eh, huyu ashazaa." So it's inakuanga so much, it's full of anxiety. I won't lie to you. Yes.
Sure.
Na umejitayarisha vipi? Kuna skill yote ambayo unaenda kufanya pale ambayo hujaifanya huku Kenya?
Ay, mimi nayo kwa stand up bana, hiyo si story, hata ufai kuuliza nimejitayarisha vipi. Mimi ni mtu wa results, mimi na produce results, siongeangi kabla ya kufanya. So mtaona kwenye video, mtaona pale, mtaona kwenye mtandao pale kulienda vipi. So sitaki kuongea mingi kwa sababu wanasemanga muda ni chache na maneno ni muda ni mchache, si muda ni
Mchache, mchache.
Mchache.
chache.
Ah, ah.
Muda ni mchache YY.
No, muda ni mchache lakini maneno ni mengi.
Ni mengi.
So I don't want to speak much about what's going to happen. Comedy is more about not being able to be predicted, because if audience anaweza predict unaenda kusema, then there's no humor at all. Yes.
Na nimeona mko 5 stars of comedians, lakini niliona pale Eric Omondi alisema kwamba yeye ndo the president of comedy. Sijui ama wajua mbona hajaitwa pale, nyinyi mkaitwa, ama kuna tatizo ama?
No, I think there's everything for everyone. Eric has been doing his own shows elsewhere. We also doing ours. He's also been to the UK before. So I don't think it's more of who is better than who. It's just about maybe preference, maybe promoter na prefer, ama it's just time.
Kila mtu na time yake, kila mtu na nini yake. So Eric bado ataenda tu UK na apige. This cake is too big for everyone. Yes.
Tukiachana na hii safari ya London, you've been doing episode za Ndinga ya Wife na tumeona umeweka pause ama sijui ulituachia wapi YY. Plans ni gani? Kuna season 2?
Season 2 ita have kukam. Niliamua kufunga because I had so much commitment. Eh? And unajua kwa hiyo show mimi ndio starring, mimi ndio lead actor. I'm still the script writer, unaona?
Yes.
So I have to think what people are going to say. Unajua kuandika script kwangi ati kitu rahisi.
One plus one.
Because unaandika kitu kila mtu anaenda kusema word by word. Huyu atajibu hivi, huyu ajibu hivi. Alafu watoke hapo aende huyu ajibu hivi, and I'm still the director of the same same show. And I'm also part of the editors of the same same show. And background sound bado nafanya. Unaona kama ile theme song, it's I that created it because I najua kuplay keyboard, I know. So that sound bado ni mimi create. So I'm doing so much kwa that show that nikikuwa committed kidogo, show lazima tremble. So I have so much commitment right now and I decided to maliza season 1 and then hopefully if we, because I was thinking of launching Bikes and Forex because nilisha shoot series mpya inaitwa Bikes and Forex. It's a limited series for 5 episodes. So I was thinking, because watu wanalia sana wanataka season 2 ya Dinga ya Wife. I was thinking of launching that ama niende na season 2. So that's something I'm going to deliberate on and see on what to do. Yeah.
Lakini what if ungepatia watu wengine nafasi, tuseme ya kwamba una idea we mwenyewe na unataka hii Dinga ya Wife ifanywe hivi. What if upatie mtu mwingine andike script ama mtu mwingine acheze role ya director au kuwe msimamizi wao? Ndio isonge songe.
Wacha nikwambie kitu moja, kitu yako ni wewe unajua mahali inaenda. And kwa hiyo usanii kama kuna kitu inapelekanga usanii mbele ni reliability. Can people rely on you? Mimi nakwanga niko sure I can rely on myself. Nikisema kesho nataka script ikuwe by 8 imeandikwa, nitakuwa nimeandika. Nikisema kesho tunataka episode 9 ikuwe imeandikwa by 7, it will be written because I'm the one that is doing it. I do not want to depend on somebody else. Secondly, I believe so much in my craft that I don't think it takes another person from the same same level to do that. Unaona? It takes the same person mwenye ako kwa level yangu kufanya kitu kama hiyo. Na watu wenye wako kwa hii level yangu wako busy. Yes.
Labda YY ilikuchukua, umetumia hela ngapi kwa hiyo episode zote? Because tukiangalia clearly we can see it's a nice like the videos ziko clear.
Yeah, sure.
Ukiangalia wale ulikuwa featured in, of course dhani ulikuwa unaweka tu hapo bure. Imekucost how much kusimamia hiyo nini yote?
I won't say how much it has costed me, but it's very expensive kufanya content ya YouTube ya high quality. Because hiyo haifai kurudisha. Dinga Wife hatafai kurudisha kwa YouTube. Because kama the only way you can make so much money on YouTube is if you do a minimum budget video that has a higher reach. In that umepiga tu kwa low quality alafu iende sana, that's when you'll make more money. But if you put in so much money, you're likely not to make wide margin of money. Of course, I made profits, but not excessively as if I decided to shoot a low content video. So the video was very expensive when I was beginning. First few episodes, like first three or two, first two episodes, because then I was hiring equipment. Equipment kuhire ni expensive sana. Nyinyi mnajua vizuri kuhire Sony camera ni pesa ngapi?
Yeah.
Kuhire Sony camera unajua ni pesa ngapi? Moja in a day ni karibu 6,000 7,000.
Yeah.
Okay?
Hata nane.
Hata nane. Lens ni 2000 moja. Ukichukua lens mbili kwa nini moja, hiyo ni another two, hiyo ni karibu tisa. Hiyo ni kamera moja times tatu ni ngapi?
Kuna
Uko karibu 30,000 kamera peke yake.
weka.
Hujaenda stories za sound, hujaenda stories za light, hujaenda stories za kwa sound kuna kinaitwa zoom recorder yenye uko kwa field hivi tunaweza kuwa tunaongea hapa tunapiga hapa but wale watu wasikiki. Unaona? So it requires a lot. Sound engineer, director, camera one kuna jamaa, kuna camera 2 mtu, kuna camera 3 mtu. But then unafika hapo it's a lot of money. So on the second episode I decided to buy my own equipment. I decided to buy all my Sonys, nikabuy Sony zote zenye nahitaji, lenses zote nahitaji, vitu zote za sound nahitaji, boom mic zote, lapel zote. So moving forward, the only nilifeel hasara sana because I spent so much money to buy those equipment. If you decide to go and Google for yourself, it's a lot of money. But at the end of the day, every time na shoot najiambianga nime save that amount of money. Yes, so I won't tell you how much I've put, but I have put a lot of money. Yes.
Right.
It's okay.
Niko na swali sijamaliza.
Aha.
So tumezoea kuona YY akiwa na Butita. Wakienda mahali wanaua sana. Right now umeacha rafiki yako best friend.
Wanabidi.
Una feel kuna kagap hapo?
Butita kuna kazi zake anapiga.
Haina shida.
Butita ako na shughuli anapiga.
Ehe.
Na sisi ni watu wazima. Unaona?
Mhm.
Sisi ni watu wazima na hatuwezi shinda ati mtu akiwa kwa choo mtu lazima akuwe kwa choo. Mtu akiwa hapa mtu. At the end of the day everyone must have a personal life.
Yeah, sure.
Even Kabi na Milly, not every time they are together. In as much as we see them together at the airport, we see them together, but not every time.
Mm.
Each and every person wanakuanga na private time yao, watu wanafanya vitu zao. So in as much as we are friends, we do great things together, kila msee akona individual task.
Zake.
Ako na familia yake, niko na familia yangu, niko na, so it happens like that. Yeah.
Una expect nini London? Of course yetu unaenda tu comedy peke yake. Kuna vitu ambavyo una expect kuvipata kule, labda uende ka shopping kidogo, uende hivyo.
Mhm.
Ka shopping lazima niende. Ukiangalia hii bag iko empty.
Bado mbeba nini?
Umebeba bag kubwa.
Ah.
Hii bag iko empty. Hii bag iko tu na viatu peke yake.
Na hii ya juu
Hii ya juu iko na laptop na sweater. But zinafaa zikuje kama zime calligraph.
So nguo unaenda kununua pale.
Unaona zimetoka kama Simple Boy zinarudi kama calligraph.
Calligraph.
So unarudi kwa mamilioni.
Ah ah, sirudi nikiwa mamilioni.
Amesema anarudi na shopping.
If I'm going to London, I'm also going to experience those things that I would wish to experience.
Hata
Una zile vitu zenye nikiona mtu London namwambia, "We, si uniletee kale kanini hapo."
Yeah.
So I'm going to get them myself.
Mhm.
Kama kuna ka laptop fulani natamaningi, naenda kuichukua sasa. Siku mambo ya kutumana.
Mm.
So it's not like that I'm going to come back sijui no, we're just going to work and make money and live the same same lives we've been living.
Mhm.
Yeah.
Lakini umepiga luku.
Na luku lazima nipige.
Ka weakness yake.
Luku lazima nipige. Na unajua nililala hivi jana. Mbona nimetoka tu haraka haraka.
Mm.
Ulilala hivyo?
Hii ni pajama.
It's okay.
Hii ni pajama.
Eh?
Swali. Rafiki yako Obinna aliweza kumention it's a bad idea kuinvest in the village, especially kujenga mansions kwa village.
Yes. Yes. Yes.
Na tumeona umeweza kujengea mamako.
Yes.
According to you, is it a bad idea?
Yes. It's never a bad idea. Let me tell you something.
Mm.
Building the village, you know what, first of all, let's define the term investment. What's an investment?
Mhm.
Investment, for lack of a better word, for mtoto mdogo pia elewe, is more of unaweka with intentions of monetary gain or financial gain ama profits, commercial gain. Unaweka ndio upate ki.
Kitu.
When you're building the village, you're not looking at that. It's not commercial. Mimi nikiweka nyumba huko, nimejengea mamangu na nikajenga nyumba yangu huko, I'm not looking for monetary gain ati inafaa appreciate nikuje siku moja niuze. First of all, why do we narrow our thinking to huwezi uza siku moja ukiwa na shida? Mbona ukiwa na shida siku moja? Huwezi uza siku moja ukiwa na shida.
Mm.
How about we can also have both. You can jenga kwa village, you also jenga in the town. So usiambie mtu ati usijenga kwa village, jenga town. Unaweza jenga village ujenge town, because someone like me, I go to the village like twice a month. Every kwetu Ocha ni kama almost 400 kilometers from here. But twice a month lazima nikuwe Ocha. Hii month yote nimekuwa Ocha, by the way, nimekuwa Ocha for 2 months. Nilikuwa natoka na kuja meeting Nairobi narudi. Nilikuwa natoka naenda show Mombasa narudi Ocha. Unaona? So there's some of us who enjoy being at the village. So if I see someone say that you build in the village and then you don't even live there, why don't you live there? Somebody is stopping you from living there?
No.
So if you go to your village once a year, then it tells more about you, not the house. That tells more about you. Your parents live in the village. Why do you go to see your parents once a year? There's a problem with you if you go to the village once a year. There's a problem. So building the village is not supposed to be for commercial gain. It's not supposed to be. Mtu anasema ati saa zingine labda I saw Obinna say that even the number of times I sleep there, maybe if I go there we sleep even for a week with the children. Okay, hiyo wiki kama ungekuwa unajenga ungekuwa unalala wapi?
Mm.
That one week ungekuwa unalala wapi?
Kweli?
So tunadharau hii wiki moja, but it's very important.
Yeah.
So I will not discourage anyone that wants to build in the village or where they want. At the end of the day, it's more about what makes you happy and what makes you self-actualized.
Mm.
Kuna msee aligrow kwa nyumba ya matope. Unaona? Unataka kumwambia sasa aache kwa matope. Somebody said the other day that kujenga mansion ni hasara. Ni hasara kwako ama kwa mwenye anajenga. Ati heri ujenge two bedroom. So Raila ajenge two bedroom nyumbani.
Wewe unahepa, tunapatana.
Eh? Raila sasa ajenge two bedroom kwao. Because ukimuuliza atakwambia no, Raila is a different case. If it's a different case, then everyone also believes in their status. So if you appreciate your status, there's no problem in upgrading your home, upgrading your village. Huwezi kaa the same same nyumba ya matope muliishi because you have to build in the city. No. Mimi, I love going to the village. I stay there. I go and sleep in those houses. Yes.
Na labda sasa ungependa kumwambia nini on that?
Nani yo?
Obinna.
Amesema it's a wrong investment But he has built. So unaona? Mtu mwenye hajajenga anasema, "Word. This guy is very wise." But yeye And then akaambia msee hajajenga, "Usijenge."
Amejenga. Usijenge.
Just a quick one, eh. Umeongelea mambo ya village and of course tumekuwa tukiona ukifanya pale content kwa village and you doing content with your parent also.
Yes.
Can you tell us maybe kuna ile negativity umepata kufanya content na mzazi ama uko sawa?
Of course, there's a lot of negativity. There's a lot kwanza online. Kuna watu wanajifanya wanapenda mama yako kukushinda. Sasa you are using your mother.
Na expose mama yako.
Now you are exposing your Na ukiangalia pia madhangu anapenda tu kuact, anaweza act tu poa na anaweza run script. Kwanza madhangu ali run script mzima ya episode yangu ya kufunga episode 8.
Vizuri sana.
Mamangu ndo alirun. Unaona?
Aliua.
So these people will talk. If you don't, they will also say, "Why are you doing things and you're not ushiki familia yako mkono?" I've seen celebrities who are famous and their brothers are not famous, and then people come back for them and they'll be like, "Hey, why are you doing this and ushiki babako brother yako mkono?" But akienda tena ashike mkono atasema nini? You're using your. So at the end of the day, they're going to say, they're going to speak, they're going to talk. Are you going to listen to them? Are you going to be a dog that are you going to be stopping by for at any dog that barks at you? So wanaongeanga, tumezoea, sisi tunasonga. Mimi, what makes me happy is what I will do. What makes my mother happy is what I will do. At the end of the day, what I ever wanted kwa hii maisha, mimi hata sahi, if worse comes to worse, I am happy. What I wanted kwa hii maisha ni siku moja mamangu akisalimiwa hivi, anasalimiwa na heshima.
Heshima.
That's all I ever wanted. And the day I got that, I am contented. Yes.
The big reason as to why people watu wanasema mambo na kujenga kwa village ni because wengi wanaamini sana in witchcraft. And of course umekuwa ukienda nyumbani pia na Mercedes German machine pale, watu wanasema unajaribu kujipeleka katika shida. Maybe do you believe in witchcraft ama you are well?
Wachawi wako. Hiyo mtu asiodanganywe, wachawi wako. Shida ni wewe pia, siku moja ukijaribu uchawi, hata uombe Mungu hata hiyo kusaidia. Because God said that usiabudu Mungu mwingine isipokuwa nani?
Yeye tu.
Isipokuwa yeye peke yake. So the temptations will come, watakuroga, it will reduce your success, watakurudisha nyuma once in a while. Kuna kitu vitu zako zitaanza kuenda, unaenda meeting, vitu zako haziendi, it will happen. It will slow your success. So your faith nitafanya you come back from that situation. Because hizi uganga zinakuanga zinarudisha watu wamerogwa wengi, watu wanafanyiwa hizi vitu. But siku utajaribu kwenda kwa mganga hata siku moja, nawe sasa hautawahi rudi. So me, I believe that mimi niko na faith enough. Waganga walishajaribu. In fact, mimi hata watu wameniroga sana, wakaendea pesa zao kwa waganga, wameendea refund. Oh, mganga hii kitu haifanyi bana.
Juu haifanyi kazi.
Mganga anajitetea, mganga anasema unajua alikuwa nunue Range. Tukamfanya nunue Mercedes. Mganga anajitetea.
To add on that, YY, tunaona your wife Maya, she's really doing an amazing job. Akiingia kwa any series anaua. How does it feel kuona your wife, she's really outstanding pale kwa nini mtandao?
It is very encouraging and it's also heartwarming to see somebody that you genuinely support akiconvert the support into something very meaningful. Maya is very talented. Nilianza kuact na Maya in 2020. Maya is actually an interior designer and she wanted to focus more on the corporate interior design and everything. But since amekuwa akiact ever since alikuwa ameachana mambo ya acting. So now I saw it forth to doing what you love at the end of the day. Doing what you love will make you more money than what you think is more valuable for society. Because what you love, you'll do to the best. And people pay for what is done to the best perfect. So I'm proud of her. I'm proud of what she's doing. And I'm looking forward to her moving into greater heights. And also encourage people out here. If your wife, your spouse, your husband, or whoever are gonna some strength that you think you can really capitalize on, do not hesitate. Support them. I see people saying, "Ah, mimi siwezi support mwanaume kwa sababu ukisha support mwanaume akishika pesa atakuacha."
Atakusahau.
Na mtu anasema hivyo ni mtu ako 21 years. So yeye amesupport nani akakuwa mdosi? Mtu wa 21 years amesupport nani akakuwa mdosi? You see? So in most situation, I think we are also tumedanganywa pia na society. Society, tukisikia society sana itakumislead. Me have seen a lot of young girls being misled. Naambiwa, "Oh, sijui usifanye nini wanaume, usifanye nini." Mimi I know for a fact the richest people kwa hii dunia ni watu walianza na familia zao. Sikudanganyi. Hata huyo msponyo mwenye ana support dem fulani amemlipia nyumba pale Mombasa, ako na wife. Na huo wife ndo alibuild naye nini? Wealth. Genuine wealth is built kwa familia. This union is always Mungu alishasemanga yani watu wawili wakiingianga tu mahali pamoja, I will not bless until you agree.
Yeah.
You agree.
Maybe kwa wale watu wanaona wanasema kuwa you supporting your wife, it's a bad idea and everything, unaweza waambia nini?
Naweza sema wao wasisupport wao. Wao wasisupport wao, waishi hivyo, wife wao wakae tu wanateseka. You know one thing, one good thing about supporting your wife ni gani? Ni when you empower your wife, then they empower themselves financially, hata wewe unasaidika.
Yeah.
Unajua kama nilikuwa tu mtu wa mimi nilipe wifi, nilipe DStv, nilipe rent, ninunulie mtoto nini, nifanye nini. Once in a while naweza kuja hivi nipate nyanya imenunuliwa. Unaona?
Yeah.
Na labda kitambo ilikuwa lazima nifanye hizi vitu zote. Naweza kuja hivi kidogo nipate wifi imelipiwa. So it helps. At the end of the day, when you're helping them, it helps you help yourself. Yes.
Concerning your wife, and of course tumeona ukifanya content na mrembo pale, congratulations, uko na mali safi.
Asante bro.
And ukiangalia watu, kuna ile ukiintroduce mrembo kwa public, watu wanaongea chafu. Maybe is there a point ulifika mahali ukaregret sana, mbona niliamua kufanya content na mrembo?
Mbona na regret?
Mtoto ama wife?
Tuambie.
Wote.
Wife.
Oh.
Big question is, umewahi pitia some critics, maybe mafans wanatusi bibi, una regret, unasikia mbaya?
Yes. You know they say that choices have consequences.
Yeah.
The moment I choose to be a pastor, then I am very sure kila Sunday kama napiganga sherehe lazima ni cancel. Sunday lazima nijue nafaa kwa kanisa hata kama napenda sherehe aje. That's part of the price that I have to pay. So the moment you choose to be a public figure, the moment you choose to put your life on the limelight, there are things you have to be ready for. You have to be ready for Kibe, you have to be ready for who, you have to be ready. Mimi hata nashangaa mzee anajibizana na Kibe why? Because the moment ushaika na life yako pale nje, be ready for whatever happens. Kibe akicreate content yake, amake do yake, let's move with life. Mimi Kibe alinichapa siku ingine, but I still watch Kibe, by the way. I still watch Kibe. In as much as I don't agree with some of his sentiments, but me I don't cut off people from a point of ignorance. If you're doing something good, I'll appreciate you for the good thing you're doing. If you're doing something wrong, I will not cut you off because of that wrong na unadu kitu kingine right. Nitakusimamia aje hapo unakosea, but hapo unafanya nini? So Kibe akifanya kitu ina make sense, na enjoy. But that, and he's also funny, he's a funny guy. Ukiweka vitu zingine kando, he's a funny guy because sometimes some of the stories that he creates ni uongo tupu. Mimi hata sijui saa zingine watu wanakachianga nini na unaona tu hii kitu ni uongo, it's just hilarious. So sometimes let's enjoy life, let Kibe do his thing, let watu wengine wanasema vitu waseme vitu zao. I've heard even people tell me that usi expose familia yako, sijui usifanye nini, na yeye anasahau. Since yeye ni engineer, sisi sio ma engineers. How do we make our money? Public, limelight. So it's like telling me to stop working. Unaona? So let them say whatever they want to say.
So like hizi critics ni kama gani maybe umepata hizo wanaongelea mrembo, maybe tuambie ni kama gani?
There are a lot, but I focus more on positive energy to a point that I even forget the negative things that they say. Me, I focus more of, because unaweza pata umeweka post and then 300 people wamesema kali, nice, great. And then mse mmoja amekutusi and then you want to focus kwa mse amekutusi. Unaona? So mse wote mwenye ananijibingi vi non-objective mu deal na wao. Kuna wenye mu deal na wao hapo tuachani, nikisha notice wewe ni mjinga, siwezi kuja na uwerevu. Nikikaa mwerevu ati sasa mimi ni mwise ati no, don't answer them, be wise. Mtu mjinga hawezi ona wewe ni mwise. So mtu mjinga kwa mjinga pia unaingia hiyo unaingia tu hiyo ujinga.
Ujinga.
Na labda kwa Maya on the critics, labda ishafika place akakwambia yeye labda angependa atulie privately.
Yes, saa zingine inaweza mnyorosha mpaka umpate kwa kona mahali amejifinya. Sema hey, ameona kitu. Alafu namwambia hebu angalia hizi comment zingine zote. Mtu mmoja amekuja tu akasema kitu yake. Na huyu mtu kwanza hana profile picture, ako na zero following. Unaonyesha ni msanii amecreate, labda ni msanii hata unajua.
Lakini amecreate pseudo.
Amecreate.
Unapata labda hata ni msanii mkubwa. Labda ni msanii hata ukaambiwa hapo unaweza kosa hata kuheshimu. Unaona? So these ones happen. These ones happen. But if you let them break you down, they are everywhere. Hata ukitoka hapo useme nimeachana limelight, wacha mimi niende nifanye kazi kwa ofisi. Bado unapata msanii kucriticize kwa ofisi.
Watakufuata.
Yeah.
Unaona? So they are everywhere in different dimensions. So you take it or leave it. And then what is your goal? Are you achieving your goal at the end of the day? Focus on it.
It's just okay.
Tupatie prediction ya weekend. Tunaona unaenda kuwatch game kubwa sana, Manchester na Arsenal. Wewe uko upande gani?
Yeye ni timu gani?
Nani, tumekuwa tukiongea na Rashford hapa. Tumekuwa tukiongea na Rashford. Sasa mnacheka nini jamani? Tumekuwa tukiongea na Rashford hapa.
Hiki YY, hebu nione.
Ndio hii Rashford ameniambia nini hapa? Ngoja nikwambie.
Amesema?
Rashford ameniwekea kwanza, ameniwekea nini hapa? Ameniwekea kanini, si ndio? So unaona 74,000 received from Rashford. Unaona?
Mhm.
Rashford by Sendwave.
Mhm.
Unataka kuna Rashford mwingine?
Amesemaje?
Kuna Rashford mwingine? Bro, wewe jua ni Rashford.
Hebu tuone.
Nyinyi jueni ni Rashford, si ni Rashford.
Eh.
So wewe uko timu gani?
Mimi ni wa Manchester United.
Mhm.
Mimi ni mtu wa Manchester damu.
Mm.
Mimi ni wa Manchester United na mimi bado ni wa Al Nassr.
Wewe unaenda kuwatch ball?
Lazima zione mpaka mahaters, mpaka za mahaters. Nione vile mahaters pia wanapigwa.
Uh-huh.
Kina Kido Arsenali, akina Kido ma Arsenali. Watu wana catch feelings mpaka unashangaa, ai, sisi Man U tunatukanwanga tuko sawa.
Kunaendaje?
Tunacheka, lakini Arsenali huwezi waambia ukweli.
Wanajam.
Huwezi waambia top of the table mpaka 90 minutes. Watu wanakuwa top of the table mpaka 90 minutes alafu kwa 90th ndio wanatandikwa.
Sawa, YY, zungumza na mafans wako.
Ah, mimi I appreciate my fans because why it's not for this thing is mutual.
Mhm.
We give them content, they appreciate it. So I appreciate each and every person that has been there for me genuinely. Kuna wenye wanakuja kwa DM wanakuambia ni aje, you're doing an amazing job, like deliberately. Msee anatoka tu hata hujapost kitu anakuja tu ni aje, anafungua roho anakuambia kitu something very beautiful about yourself. Mpaka unashindwa, mpaka zile za oh, I'm speechless.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
So I really appreciate such people and I pray that in whichever fields they are, pia wao wabarikiwe, waweze ku get their flowers while they're still alive.
Mhm.
Yes.
Amen. Si tunakutakia mema na pia usafiri salama.
Thank you. Safe journey.
Asante sana na nyinyi pia mnapiga kazi mzuri, mmenyana hapa online media, lakini online media pia nyinyi mpendane, mpendane, mpendane.
Mm. Eh. Mhm.
Hamna unity. Hii natasema bila kuwaogopa, hamna unity. Unapata kuna watu wanajua vizuri, sisi tulikuwa nakuja hapa 12, alafu wanawaambia ni 4. Kuna mtu alijua na yeye anakuja 4, kuna mtu labda hajafika, yeye anajua sisi tunafika hapa 4. Na alafu mtu anakimbia, mtu anajua vizuri msanii ata arrive 6 o'clock in the morning, alafu anaambia watu 9, mtu analala anaamka 7 akijiambia amekuja mapema, kumbe anapatana na post kwa njia. Sio vizuri, sio vizuri.
Anapata uploaded.
At the end of the day, this cake is too big for all of us.
Yeah, sure.
What will make you more money is how unique you are. Ukifeel ni kama umecrowd mahali place moja, distinct yourself. Create something that will make people identify you from the masses.
Mm.
Musikuwe na hiyo roho. Ukikuwa na hiyo roho, hata wewe unashuka.
Mm.
Unashindanga unashanganga, aya, huyu jamaa alikuwa anapiga views, mbona asongi?
Ameshuka?
Huyu jamaa ako na over 400,000 subscribers, mbona videos haziendi? Nijue hiyo roho.
Mm.
Uko na subscribers lakini haiendi kwa sababu roho yako ni mbaya. So ukijua msanii anaenda time fulani 6, enda tu. You never know, unaweza enda hivi by the muende tu same time mu interview na yako ndio iende. Na
Yeah.
Mm.
unaweza kataa useme oh, sijui nini. Unajua algorithm naye juangi. Algorithm inaweza amua tu leo. Unajua tunaweza kana video same na yangu iende na yako isiende na uko na followers kunishinda.
Kweli, yeah.
Mm.
So labda mimi nikuje niweke hiyo 9, wewe ulishaamka kuweka 6, alafu yangu iende. So umebenefit aje?
Zaidi.
Hata wewe mahali umekaa chini itakusaidia. So I believe that let's share this cake.
Yeah.
It's too big.
Mhm.
More online creators are coming. Tukianza kuona hii zero watu wengine wako nayo, hata wengine wakikama wanakuwa discouraged. Let us see a community.
Mm.
Let us see a force from this. Let us see something that people can capitalize on. Mtu anaweza kuja na awekelee kadoka kake. Unaona?
Mm.
Yeah.
So I appreciate the work you're doing. You guys are so hardworking. I see you guys interviewing every time, town, wapi na nini. God bless you people. God bless you.
Amen.
Sinaweza enda sasa mimi.
Asante.
Unaweza enda.
Asante.
Unarudi.
Bye bye.